Na mkipita pita huko mtaona kwamba hakuna mradi uliosimama.
Tunataka kiongozi wa namna gani wa Tanzania? Samia Suluhu Hassan anatosha. Brother, wewe unatoka wapi?
Ilemela.
Unatoka Ilemela? Acha nikupe historia ya taifa hili. Toka taifa hili limepata uhuru mwaka 1961, jimbo la Ilemela halikuwahi kuwa na hospitali ya wilaya. Leo hii Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6 wa taifa la Tanzania, kasimika hospitali ya kisasa na kubwa kwenye jimbo la Ilemela inayopatikana Kabusungu. Bro, huyu ndio Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Upandishaji wa madaraja kwa watumishi wa umma kwa wakati, mbali na malimbikizo ya mshahara, lakini kitu kingine kikubwa amekifanya upandishaji wa madaraja tofauti na kipindi cha nyuma. Watumishi walikuwa wanakaa miaka mitatu bila kupandishwa madaraja, lakini ndani ya miaka mitatu ya mama, kiukweli nahisi hata yeye mwenyewe anaweza asifahamu, anazungumziwa vizuri mtaani kwa sababu watu wanapanda madaraja, kipato cha mtumishi kinaongezeka, ufanisi wa utumishi kwa ngazi ya walimu pamoja na kada zingine unakuwa ni mkubwa zaidi.
Nikiwa mdogo kijijini kwetu wilayani Rorya mkoa Mara, kijiji kinaitwa Nyarombo, kulikuwa na tatizo la typhoid sana. Mmoja wapo ni mimi, niliugua typhoid mara nyingi, mara kwa mara, kwa sababu ya shida ya maji. Tulikuwa tunachangia maji kati yetu wa binadamu na mifugo, kwa hiyo ikatuletea shida za kiafya. Lakini serikali ya Dr. Samia ikaja ikatuletea mradi wa maji, tukapata kampuni inaitwa Gamio Construction Limited, wakatujengea mradi wa maji. Kwa hiyo mambo yakaenda vizuri na jamii inafaidika. Hakuishia hapo tu, ukaanzishwa mradi wa maji wa Ziwa Victoria ambao unaitwa Rorya Tarime, mradi wa maji ambapo wananchi 460,000 wataweza kuhudumiwa, watapata maji safi na salama. Lakini katika mradi huu ameweka shilingi bilioni 134. Dr. Samia Suluhu Hassan ana akili nyingi sana.
Ameileta heshima nchini kote na duniani, ndo kamtua mama, sasa maji yapo nyumbani. Zi, zi, zi. Baraja la Busisi kamaliza yeye, shule za msingi kaendeleza yeye, elimu bure kwa watoto. Nikikumbuka yale mazuri alofanya before, nabaki kumbuka mi ndo naona bora wepo. Mwambeni nampenda, mwambeni nampenda, mwambeni nampenda, nampenda yeye.
Mimi Dr. John Joseph Pombe Magufuli niliondoka mwaka 2021 nikamwachia kijiti Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliendeleza miradi mikubwa ikiwemo stendi ya Nyamongolo ambapo niliiacha ikiwa na asilimia chache sana za ujenzi wake wa kukamilika. Aliendelea kutoa fedha kwenye miradi mingine ikiwemo daraja la Kigongo Busisi, takriban shilingi bilioni 700 zimeendelea kumiminika pale kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa daraja la Busisi.
Kuja daraja letu JPM lina kilomita 3.2, mita 3200. Ili daraja lina upana wa mita 28, ambapo mita 7 kila upande ni kwa ajili ya kupita magari na pande mbili za kupita magari, na mita 2.5 kwa ajili ya watembea kwa miguu, na mita zingine 9 zinazobaki kwa ajili ya maegesho ya dharura. Daraja hili lina nguzo 65 za kawaida, alafu main ziko 67 za kawaida, alafu main ziko 65 na nguzo 3 ambazo ni za ulalo zilizotengeneza daraja. Daraja hili lina maajabu kwa sababu unaona urefu kutoka ile nguzo kutoka kwenye daraja mpaka kufika chini ni kilomita 66, na likishafika kule chini linavuka layer 4. Kuna clay, kuna sand, kuna loam, ndio inafikia ule mwamba ambao unaweza kuhimili ile nguzo.
Elezea mradi mwingine wa ujenzi wa miundombinu ya elimu ambapo Mama Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kujenga Majengo ya madarasa shule ya msingi ikiwemo shule ya msingi Busega pamoja na shule ya sekondari Buswelu pamoja na vyuo. Manufaa haya yamepelekea manufaa makubwa kwa wanafunzi, kuimarisha upanuzi mkubwa katika maendeleo ya kuinua elimu kwa kiwango ndani ya mkoa wa Mwanza. Vile vile Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutekeleza mradi mkubwa wa reli ya kisasa ya standard gauge R maarufu kama SGR.
Asante, asante, asante. Mradi huu ambao unapatikana mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, ambapo serikali ilitenga kiasi cha bilioni 2 na milioni 46 kupitia mradi wa BOOST kwa ajili ya ujenzi wa shule 6 za awali pamoja na kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu 4.
Kwanza kuna mradi ambao umewekwa wilaya yetu ya Ilemela katika kata ya Buswelu mtaa wa Busenga. Mradi wa barabara unaoendelea mpaka sasa. Kuna barabara inayotokea Buswelu kwenda Busenga mpaka Ndama ambayo ni barabara yenye kilomita 4.3. Pia kuna barabara ambayo inatokea Mboga Mboga kuelekea Nyamadoke mpaka Nyamongolo yenye kilomita 12.4. Barabara hizi kwa ujumla zina kilomita 16.6. Kuhusu Korwake, mama tumsemee nini? Barabara hizi tulikuwa tunapata usumbufu kipindi cha nyuma. Kama mimi nilikuwa natoka Nyamadoke kwenda Busenga, nilikuwa nawaza sana nipite Majarubani na Konigwa, nipite wapi, tafanyua mambo ya ajabu. Sasa hivi tunatereza kutoka Nyamadoke mpaka Buswelu, yani nakuja tu mwenyewe kwenye gari. Chui, yani gari nakimbia tudoshio baba.
Natokea halmashauri ya Mbogwe ambayo iko mkoa wa Geita, ndio makazi yangu yaliko. Wakati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, ameingia kwenye madaraka, halmashauri yetu ya Mbogwe haikuwa kabisa na hospitali ya wilaya. Mama ameweza kuimplement mradi wenye thamani ya 1.5 bilioni na ujenzi umeshakamilika mpaka sasa hivi services zinarani kwenye ile hospitali. Nini faida ya ule mradi? Watu walikuwa wanasafiri kilomita 107 kwenda wilaya jirani ya Kahama, lakini pia kilomita 98 kwenda wilaya jirani ya Bukombe kwa ajili ya kufuatilia huduma za matibabu. Kwa hiyo mradi umeweza kuondolea adha wananchi kwa kusafiri umbali mrefu wa kufuata matibabu. Lakini pia sanjari na hilo, katika kusafiri umbali mrefu wa kufuatilia matibabu.